100%. Hebu sema amina kwa Roho Mtakatifu. Anakujua kwa 100% tangu haujaumbwa, ulipokuwa tumboni mwa mama yako. Anamwambia Yeremia, ulipokuwa tumboni nalikutakasa. Hata kama hajui alitakaswa. Ninasema namna hii, tangu tumboni mwa mama yako Mungu alikuandaa kwa ajili ya majira haya. Sema amina moja iliyoshiba. Ha! Roho Mtakatifu anakujua hapa ulipo sasa, lakini Roho wa Mungu pia anakujua mpaka siku umeingia kaburini. Anakujua. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anakujua wewe kwa 100%. Sio hilo tu, Roho Mtakatifu anamjua shetani kwa 100% kabla hajaumbwa. Alipoumbwa malaika wa nuru mwimba sifa, alipoingia kiburi akaangushwa, mpaka siku anaingia jehanamu ya milele. Roho wa Mungu anajua. Sio hivyo tu, anajua ramani yote ya shetani kwenye maisha yako na mitego yote ambayo shetani ameiandaa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anaijua kwa 100%. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, anakuinua wewe kwa 100% na anashughulika na mipango ya adui kwenye maisha yako kwa 100%. Mungu wangu, nampenda Roho Mtakatifu. Hujawahi kuona unaingia kwenye jaribu zito mpaka watu wanashika vichwa, lakini wewe unaona wepesi. Siku umetoka ukigeuka nyuma unajiuliza, ni mimi niliyepita pale au mwingine? Nikirudi nitapita kweli? Kwa nini uliona wepesi? Roho wa Bwana aliandaa njia mbele yako. Haya yaya. Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ukiwa na Roho wa Bwana, shetani alete jaribu analoleta, unaenda kutoboa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu. Ha! Huwa anamwambia shetani, leta unaloleta, jipinde unavyojipinda, jaribu lako litaniachia faida badala ya hasara. Lazima nitoboe. Na nimejiwekea sera, shetani akileta jaribu achague mawili, aachie njia au napita juu yake naelekea kule Mungu anataka niende. Haya. Kama nina Roho wa Bwana, hakuna roho chafu itasimama mbele yangu ikashinda. Never. Maana ninaye Roho wa Bwana ndani yangu. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Wapentekoste tunahitaji Roho Mtakatifu. Tumemsukumia nje na ndio hazina yetu ya pekee ambayo shetani anaiogopa isivyo kawaida. Kabisa. Kabisa. Wangapi wanataka Roho Mtakatifu wiki hii? Ha! Mungu wangu. Sio hivyo tu, Roho Mtakatifu anamjua Mungu 100%. Biblia inasema nani amfahamuye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake? Kadhalika hakuna amfahamuye Mungu ila Roho wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, yeye anajua yote hata mafumbo ya Mungu. Roho wa Mungu anajua Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako kwa 100%. Si unajua Mungu anasema na wawazie yaliyo mema. Watu wa Mungu, kwenye Yeremia, najua mawazo ninayowawazia ninyi. Biblia ya Kiingereza inasema plans, mawazo, mipango. Yaani Mungu anakaa mbinguni anapanga kwa ajili yangu mimi nikiwa Kahama. Hakuna heshima kama hiyo chini ya jua. Kwamba Mungu ananiwazia yaliyo mema. Mungu anayo mipango. Sasa njia zake ziko juu sana. Mawazo yake yako juu sana. Yanashukaje ili niyajue na nitembee katika hayo? Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yeye ana download hayo na kuyaachilia kwenye maisha yako. Ndio maana niliwaambia jana, mimi nimejenga mahusiano na Roho Mtakatifu mpaka hapa nilipo, ninajua ramani yangu mpaka siku namaliza kazi. Nitamwambia mke wangu na kanisa kwamba naenda. T.L. Osborne kabla hajafa aliita watumishi, akawaaga, akaita familia, akawapa maelekezo, kisha akaenda kufa kwa raha zake. Benson Idahosa aliwafungulia soda watumishi wote, akawapa maelekezo namna ya kukaa kwenye huduma, alafu akaenda kufa. Wazee wetu wa zamani ukiwafuatilia, wengi waliaga wakasema saa yangu imefika, ninaenda. Walijenga mahusiano na Roho wa Mungu. Ha!
Kufa mpaka kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yangu lazima kikamilike. Dr. Myles Munroe alisema namna hii, nimezaliwa nimejaa, nitakufa nikiwa tupu. Siwezi nikazaliwa nimejazwa hazina na Mungu kwa ajili ya watu, alafu nikafa nayo. Lazima niiachilie yote. Huwezi ukaiachilia kama huijui. Roho wa Mungu ndo anafunua hiyo.